Mengi ya kujifunza, mengi sana ya kujifunza. Kwanza tumejifunza kwamba kumbe haitakiwi ulale usingizi. Kuna wakati, kila wakati unahitaji uwe macho, maana unajua huu mgogoro huu aliyefaidika sana ni shetani, na shetani siku zote hapendi utulivu na amani ndani ya kanisa.
Mm.
Kwa hiyo anaweza katumia hata watu wanaovaa kola kwa ajili ya kuharibu amani na utulivu. Kwa hiyo nimejifunza hivyo kwamba mimi, lakini na watu wengine pia, kwamba ilikuwa ni darasa kujifunza kwamba namna gani unaweza kusimama mwenyewe peke yako pamoja na Mungu wako. Lakini pia tumejifunza kwamba kumbe kuna hitaji, hakika ni wakati mzuri sana kujifunza kwa kutembea katika mapenzi na hofu ya Mungu kuliko kufuata mihamko na mambo mengine. Kuna watu wengine hapa mgogoro ulikuwa umefaidika sana, ni kama vile pia ulikuwa unafaidisha nini, si mnarusha habari kila wakati, kila wakati mnauza habari. Sasa hivi tumemaliza mgogoro, msirushe tena taarifa hizi, pengine iwe mara ya mwisho kurusha, kwa sababu mgogoro umekwisha.
Amina. Amina.
Kwa hiyo ni faida hiyo pia kwenu, lakini sisi kweli ilikuwa ni hasara, kwa sababu kila siku watu wanakimbia, wanatawanyika, wanatawanyika, wanashindwa kuabudu kwa utulivu. Lakini sasa tumemaliza, njooni tuabudu kwa utulivu, kwa amani, tena kwa upendo, kwa umoja, kwa furaha.
Mm.
Mimi nimefurahi sana. Kuna watu wengine ambao walijua kwamba kabisa kabisa hapa nimeharibu, nimechemsha, ameondoka mwenyewe. Nimefurahi sana, bora aliondoka mwenyewe, anasema hapa sasa upepo, mawimbi yamekuwa makubwa, nimeharibu, niondoke.
Mm. Amen.
Atuachie utulivu na amani.
Ndio.
Mhm.
Yeah.
Mm.